Huko hata hakuna network. Ni kama uko na secret affair usiyotaka nijue, sivyo?
Mbona nifiche niko na nani nje ili hali uliweka wako wazi? Hmm? Sikujibu. Manake maisha yangu hayakuhusu.
I am your son-in-law. I have dutifully been abiding by your instructions for years. Here is the will you asked me to draw with your lawyers.
I did? Why would I do that?
Nimezipitia na nimehakikisha zote ziko kama ulivyotaka.
What is this? And who are you?
Your son-in-law. Uliniambia nitayarishe will ili uweke saini yako leo.
Oh, the one that had nothing that we made. It's too early to sign documents now.
Uliniambia unataka kusign kabla ya afya yako izidi kuwa mbaya. Na ukaniambia nihakikishe umeweka sahihi hata kama utageuza mawazo.
Give me a pen.
Kusema ukweli, mwanaume yeyote ambaye ameishi na mke wake akiwa mjamzito anaelewa the bomb factor.
Ukweli? Naam. Baada ya mtoto wangu wa kwanza, mume wangu alingoja another 5 years ndio aweze kupata wa pili. Yaani ilimtake 5 years kujiprepare mentally niweze kudeal na mood swings zangu tena.
Selina, unaweza shuka sasa.
Naona itakuwa vizuri ukijihuzulu. Si vizuri kuwa karibu na wagonjwa. Kazi itakulemea na huenda ikakudhuru na idhuru mtoto. Tumbo likiwa kubwa utamweleza Leshan nini? So you see, naona itakuwa nafuu ukiachana na kazi na uweke akili yako kwa ujauzito. Usijali kuhusu pesa unazohitaji, nitasimamia.
Umekosea, Biko, umekosea. Biko, umekosea. Umekosea juu kama ungemwangalia mtoto wangu vile inafaa badala kushinda ukifuata napo na Selina, mtoto wangu angewai kuwa mgonjwa. Mtoto wangu alikuwa anateseka na wewe uko hapo unapanga vile utamuoa Selina. Biko, why are you so insensitive and selfish, Biko? Wachana na mimi. Najua ulifurahi sana nilikuondokea ndio ukaeneo Selina wako.
Ah, tosha, tosha, tosha. Niwache. Is my mind playing tricks on me or is this guy weird?